Chama chetu hakitafanya ushirikiano na chama kingine, kwa sababu kufanya hivyo ni kuendelea kudumaza chama. Kwa hiyo hata kwa wanachama wangu wanaonisikiliza wanatakiwa waelewe hivyo kwamba msimu huu wa uchaguzi hatuna mahusiano na mtu, tunapambana kwanza kivyetu vyetu. Chama kikishasimama tutapanga vinginevyo. Kwa hiyo mipango ambayo tunayo ni hiyo kwamba tutasimama wenyewe na kuhakikisha kwamba sera za chama zinatangazwa katika majimbo na wilaya zote, kwa maana ya kuwafanya wananchi waweze kuelewa nini chama cha TLP kinasimamia. Tuna mipango ya kuhakikisha kwamba wagombea wazuri, sio wagombea tu, competent wagombea ambao watashiriki katika kukiuza chama na aidha kukipatia mafanikio. Na ndio maana tunaweka uongozi sehemu nyingi, kwa sababu pia wale wagombea waamini kwamba wakigombea TLP watashinda. Na mimi nawahakikishia kwamba wasiwe na wasiwasi, TLP iko pamoja nao, wagombee wengi, sisi tutashirikiana nao na tutashinda.
Umesema hamhitaji kushirikiana chama chochote kile, mnajikubali wenyewe na mnajiamini wenyewe, mnaweza. Vipi kikatokea chama chochote labda kile kinataka labda kuwasupport, vipi mtakuwa tayari?
Sasa kwa chama cha siasa kutusapoti hakiwezi kutokea, kwa sababu vyama vyote vinatafuta sapoti. Ila kama ni chama kinataka kuungana na sisi, hiyo sisi tumesema msimu huu hakuna. Na kuhusu kupata sapoti kutoka chama, vyote vimechoka. Hakuna chama ambacho kinaweza kusema kinatafuta sapoti, kinatupa sapoti. Watakachofanya wao ni kututafuta sisi sapoti, yaani sisi tuwaunge mkono, tukifanya chama chao kiwe kikubwa, cha kwetu kiendelee kufa. Sasa hiyo sisi hatutatoa sapoti kwa chama kingine chochote. Tunapambana kivyetu vyetu na wanaopambana, kwa sababu kwanza hatujui kama hatujaona muda mrefu muungano ambao umedumu au umeonyesha ushirikiano wa kutosha, ni kuviziana viziana tu. Niliona Ukawa watu waliviziana mpaka wengine wamepoteza maisha. Sasa aliyoungwa mkono ndio ameendelea kufaidika kwa sababu amechukua ruzuku yote, lakini hakutenda haki pia huko kwenye majimbo. Unakuta mlikubaliana jimbo hili mwachiane mtu, unakuta mnakwenda kuweka wagombea. Kwa hiyo mimi mambo ya ujanja ujanja kwenye chama changu kwa sasa siwezi kuingiza. Kama wao wanataka, nimeshasema tena kwamba chama chochote kiwe kikubwa kiwe kidogo, na mimi naamini hakuna chama kidogo. Wakitaka kuungana na sisi watuunge sisi mkono, tutakubaliana nao kwamba sisi ndio tuweke mgombea urais, tutakubaliana nao watuunge mkono.
Ila mambo mengine hapana.
Hapana, sisi hatuhitaji kitu kingine.
Okay, tuachane na hilo, tuje kwenye upande wa uongozi wa uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwezi wa 10. Vipi hapa sasa, hebu Watanzania wanakusikiliza, unawaambia nini kuelekea uchaguzi mkuu? Mmejipangaje na mnaamini kwamba mtapata kweli ushindi huu?
Sisi tumejipanga kushiriki uchaguzi huo, na tunaamini kwamba tutafanikiwa, kwa sababu tunachoomba tu ni wale wasimamizi wa Tume Huru ya Uchaguzi watende haki, watende haki. Kuhusu tume yenyewe sina wasiwasi nayo, wasiwasi wangu mimi ni wale watendaji kutenda haki, na waomba watende haki, kwa sababu safari hii TLP imejipanga kufanya siasa. Kwa hiyo nawaambia Watanzania wasiwe na wasiwasi. Kauli zile za kusema tunaibiwa tunafanyaje zinawafanya wapiga kura wetu wanaogopa, wanashindwa kupiga kura kwa sababu wanaamini kwamba tukipiga kura wataibiwa tu. Sisi TLP hatuamini katika hilo. Pigeni kura, kura zetu mtazilinda na sisi tutapata ushindi mwisho wa uchaguzi huo.
Neno la mwisho labda kwa Watanzania ambao wanakuangalia, wanachama wenzako ambao wanakuangalia sasa hivi, neno gani la mwisho la kuambia wananchi mpaka sasa hivi?
Mimi nataka niwaambie wananchi, na hii inatoka moyoni kabisa, tujihadhari na vyama au viongozi ambao wanatafuta madaraka, wako tayari kwa njia yoyote, hata kumwaga damu ili waweze kupata madaraka. Madaraka haya tunayotafuta yanatakiwa yalinde amani, demokrasia tulionayo, na yahakikishe kwamba yanaujenga uchumi. Na mnaweza kudanganywa na watu kwa maneno yao mengi mengi ya kisiasa, lakini lengo sio kumlenga mwananchi. Lengo ni kutafuta utawala, njia fupi ya kutafuta utawala. Sasa ikibidi kuna vyama vinataka vitumie wananchi kwa ajili ya kutafuta utawala au kushinda uchaguzi, waepuke sana swala hilo.
Kwa sababu kuna vyama vimeshaanza kusema sisi tutawaambia watu wagome, tutawaambia watu wafanye, yani ni kutengeneza burugu baina ya serikali na vyama vya siasa ambao wataumia zaidi Watanzania wenyewe kwa manufaa ambayo wao hawatayaona, wanatafuta wao wawe viongozi. Kwa hivyo mimi nasema kazi kubwa tunayotakiwa kufanya ni kuhakikisha tunalinda amani na demokrasia nzuri ya nchi ambayo tumeirisi kutoka huko nyuma. Sio viongozi tuanze kuwaingiza wananchi kwenye mapambano. Tumeona hapo Kenya wamevunja mpaka na bunge, wamevunja, wameiba vifaa vya bunge, wameiba, kufanya vurugu, tia umaskini. At last wamepata nini? Nchi imekuwa maskini. Rais ana kazi sasa ya kufanya reform, kuitengeneza nchi upya, wakati zile hela zingetumika kwenye maeneo mengine. Sisi hatutaki kwenda huko, tunataka tukimaliza uchaguzi tuliyempa kazi akafanye kazi, kwa sababu atakuwa hajaumia au hajawaumiza Watanzania.